Katika shule za sekondari nchini kwa kutoa elimu hiyo kwenye shule ya sekondari ya wasichana ya Songe ya mjini Musoma. Akizungumza na wanafunzi wa shule hiyo, mkurugenzi wa huduma za kisheria wa tume hiyo Emmanuel Kawishe kwanza anazungumzia majukumu na muundo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi inayoongozwa na mwenyekiti, mkurugenzi wa uchaguzi na wajumbe.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ina makamu, na hao wote hao wanatakiwa na sifa, aidha wawe ni jaji wa Mahakama Kuu au Mahakama ya Rufani Tanzania, au mtu ambaye ana sifa za kuwa jaji wa Mahakama Kuu au Mahakama ya Rufani, na sifa hizo amekuwa nazo kwa miaka 15. Hawa wajumbe wengine watano, mmoja ni lazima atoke Chama cha Wanasheria Tanzania, Tanganyika Law Society. Hawa wengine wanaobaki lazima wawe na uzoefu wa kuendesha uchaguzi wa wabunge au sifa nyingine ambayo rais ataona inafaa. Hao ni wajumbe wa tume. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa mkurugenzi wa uchaguzi, yeye anaiongoza secretariat. Hawa makamishna wao ni kazi yao ni maamuzi tu, wako saba. Lakini sisi secretariat mnavyotuona hapa ziko idara tisa. Kuna sheria, kuna uhasibu, kuna ukaguzi wa ndani, kuna idara ya habari na elimu ya mpiga kura ambayo inaongozwa na Mama Aswile, kuna daftari ambalo lazima uje uandikishwe, kuna huyu ndugu hapa. Kwa hiyo kuna planning, tuko idara tisa. Tunaongozwa na mkurugenzi wa uchaguzi. Sasa majukumu ya tume. Kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 inaeleza majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi: kuwaandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge, kusimamia na kuendesha uchaguzi wa rais na wabunge kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuandikisha wapiga kura kwa ajili ya madiwani kwa Tanzania bara, kusimamia uchaguzi wa madiwani kwa Tanzania bara, kutangaza wanawake wa viti maalum wabunge, kutangaza wanawake wa viti maalum madiwani, kutoa elimu ya mpiga kura kama ambavyo tunavyofanya sasa.
Pamoja na kuzungumzia majukumu hayo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Kawishe anaeleza umuhimu wa elimu ya mpiga kura na nafasi yake katika uchaguzi.
Kwa hiyo elimu ya mpiga kura inakuja kwako wewe kukuelewesha kwamba ni haki yako ya msingi kujiandikisha kupiga kura. Na ukisoma hii katiba ibara ya 5 inatoa haki kwa Mtanzania aliyefikisha umri wa miaka 18 kuchagua na kuchaguliwa. Sasa ili ujiandikishe ni lazima sheria ya taifa ya uchaguzi iwe imezingatiwa. Sheria ya taifa ya uchaguzi inaweka sifa za mtu kujiandikisha. Ili uweze kujiandikisha kuwa mpiga kura ni lazima uwe ni raia wa Tanzania na una uraia wa nchi nyingine. Lazima uwe raia wa Tanzania. Lazima uwe umefikisha umri wa miaka 18. Sifa zinaweza zikakosekana katika eneo lipi? Kama umefungwa kifungo kinachozidi miezi 6, kama umehukumiwa kifo, kama imetamkwa na wataalamu wa afya kwamba una matatizo ya akili, huwezi kuruhusiwa kuandikishwa kuwa mpiga kura. Kama una matatizo ya akili, wanasema kichaa, si ndio? Kama wewe ni kichaa basi hutaruhusiwa kuandikishwa wala kupiga kura. Lakini ninyi wote hapa nikiwatazama mna akili timamu, si ni kweli?
Mkurugenzi Kawishe anaeleza namna ya utaratibu unavyomwezesha mwananchi aliyehama kituo chake cha kupiga kura ili aweze kupiga kura kwenye kituo kipya.
Tunapowaandikisha wapiga kura, ukisoma sheria ya taifa ya uchaguzi kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 kinasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi itaboresha daftari la wapiga kura kati ya uchaguzi mkuu uliomalizika na uchaguzi mkuu unaoenda kufanyika. Tumemaliza 2015, sawa? Sasa kabla ya 2020 tuwe tumeboresha daftari la wapiga kura mara ngapi? Mara mbili. Tunapoenda kuboresha, kuna watu kati yenu walipoteza kadi zao. Ndio nafasi sasa ya kuja na kusema nilijiandikisha katika kituo fulani lakini kadi yangu imepotea. Ndio nafasi ya kusema wakati mkiandikisha nilikuwa nasoma Songe Girls, si ndio? Lakini sasa hivi niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa katika kuboresha daftari kuna mwingine atahama eneo ambalo alikuwa amejiandikisha. Uboreshaji unapofanyika lile eneo ambalo unaishi, kama una ile kadi yako unaenda nayo, unasema jamani, nilijiandikisha Songe, sasa hivi mimi niko wapi? Tarime kwa mfano, niko Chuo Kikuu Mzumbe, niko UDOM, niko Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili na vitu vya kufanana. Kwa hiyo tutahamisha taarifa zako kwenda katika lile eneo ambalo utakalo kuwepo kwa wakati huo. Taarifa zako lazima zihamishwe. Huo ndio uboreshaji. Mwingine atasema kadi yangu imevunjika, tutakupa kadi nyingine kwa eneo lilokuwepo. Kwa hiyo inawezekana kadi imeharibika na umehama eneo ambalo ulikuwa umejiandikisha. Hayo mawili yote yatafanyika kwa pamoja. Utahamishwa taarifa zako kwenda mahali ulipo na kupewa kadi nyingine mpya.
Kama ukaona umetuambia mwaka 1997, si tukaandika 1977, pale unasema huu mwaka sio, inatupa nafasi ya kurekebisha hapo hapo kabla hatujakupeleka kadi kuondoka. Kwa hiyo iliyokosea tutaipokea, alafu tunakuprintia ambayo ina zile taarifa stahiki.
Je, mwananchi anaweza kupiga kura kwenye kituo zaidi ya kimoja? Mkurugenzi wa daftari la wapiga kura Manyiri Isaac anaeleza.
Kama mnafahamu, daftari la wapiga kura ni kama hili hapa. Daftari hili linapelekwa kwenye kituo cha kupigia kura angalau siku 8 kabla ya kupiga kura. Sasa kama ulijiandikisha kwenye kituo zaidi ya kimoja, wakati wa kutengeneza hii kitabu huwa tunagundua kwamba mtu huyu ameandikisha zaidi ya mara moja. Tunachokifanya, mtambo wetu unachukua ile ya mwisho. Sasa tunashumu kwamba pengine wewe ulisema uko kituo hiki, baada ya siku 2 ukasema lakini nitapigia kituo kingine. Kwa hiyo tunachukua ile ya mwisho ndio itakuwa kwenye daftari. Hata hivyo, vile vituo vingine vyote ambavyo ulijiandikisha, ukifungua nyuma ya kitabu utaona kwamba mtu huyu atapigia kura kituo fulani, sio kituo kile, sio vituo vyote.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa habari na elimu ya mpiga kura Giveness Aswile anafafanua hoja matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika kupiga kura, ambalo ni moja ya swali lililoulizwa na mmoja wa wanafunzi wa shule hiyo.
Wenzetu walifanya tofauti, kizazi hiki tumeweza kufikia hapa. Baada ya miaka 5 nyinyi ndio mainjinia, tunategemea muende kwenye nafasi ya injinia wetu, mseme sasa no, wale wa umeme wapeleke umeme vijijini, wa barabara zifike, kwenye vivuko yawekwe madaraja, miundombinu iwe sawa, basi na tume nao waweze kwenda kisayansi katika mambo ya uchaguzi. Tumeelewana? Haya, tumemaliza.
Uzinduzi wa utoaji wa elimu ya mpiga kura katika shule ya sekondari ya wasichana ya Songe ni mkakati wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhakikisha inaandaa jamii inayotambua haki na wajibu wake na kuzingatia sheria na kanuni zinazoongoza uchaguzi, ikiwemo kuifahamu Tume ya Taifa ya Uchaguzi na majukumu yake kikatiba.